Baba, mimi nimekuita hapa, kuna maswala nataka tuzungumze, lakini maswala yenyewe tunakuwa kama tunarudia tu, kwa maana swala zima la wewe mambo unayokayafanya mimi sipendezewi nayo. Yaani unavyokafanya kama unatuzalilisha sisi watoto zako na unazalilisha familia yako, kwa maana swala zima unalokalifanya wewe la kunywa pombe tu, mimi hiyo tabia siipendi, na kila siku yani nazungumza na wewe masuala ya pombe uache, kwa sababu tangu ulivikaanza kunywa pombe hapo mpaka leo hakuna ulichoka kipata chochote kile zaidi ya sala tu kulewa. Kwa hiyo mzee, mimi nimekuita hapa, rai yangu ile ile tu, mimi nataka pombe uache baba.
Mwanangu nimekuelewa, lakini bwana nikifika kule rafiki yangu ile ndo kunisawishi mpaka kutaka kumwambia wenzako wanangu wale kunikataza mimi kunywa pombe. Lakini rafiki yangu yule kunishawishi mpaka na mimi nakufikia basi nipe kidogo nionje. Kuonja ndo bwana we. Mwanangu mimi nimekuelewa, mwisho leo kunywa pombe. Sitokunywa tena na sitokudhalilisha mwanangu.
Sawa, lakini kauli iliyokaongea hiyo sio mara ya kwanza, yaani unaongea sana, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mimi mpaka leo sijui mara ngapi nishakwambia. Na wewe kauli yako na sema kubwa ndio hiyo hiyo, mimi naacha, mimi naacha. Juzi nimetoka kuongea na wewe ukaniambia mimi pombe naacha, lakini jana wewe mimi usiku ulifika rudi ukaona kama mimi unanificha, lakini mimi wala hata hukunificha. Mimi nilikuwa uani kule nimetulia tu nachezea simu, wewe ndio nakuona unapita pale unayumba, nikasema mzee yule kashakubali pombe, lakini jana yake tumetoka kukaa umesema wewe pombe unaacha. Sasa unasema unaacha, nafika hatua mpaka unakunywa pombe, yani unanificha mimi. Sasa maana yako kubwa nini?
Mimi nimekuelewa mwanangu, sitaenda kulewa tena, lakini bwana kukutana na bwana yule. Maana ujue bwana mwanangu yule nani mzee Kimbunga yule. Ndio kunisababisha mimi kulewa kila siku. Yaani kibaba mimi zako hata nikina bata sina hela. Ndio kunitolea hela yeye. Sikiliza mwanangu.
Wewe huwezi kusema hivyo kwa sababu mambo unayofanya mimi nishakuvumilia. Nilifika kwa nakuvutia huku ninjue mbaya wako, na wewe ulikuwa unamficha ficha mpaka ninakuuliza mzee nani anayekufanya wewe unywe pombe? Si mzee Kimbunga. Sasa Kimbunga, angalia maisha naye kaka, sisi tunalala kwenye banda, mzee Kimbunga nyumba ya tofali. Wewe una akili, wanao wanafanya kazi Dar es Salaam, wanafanya kazi Mtwara mjini, sisi tuko huko vijijini, wanamtumia hela kila siku yule. Huo ujinga! Na ukiendelea tena masuala yako kuna pombe hayo, ukiendelea tena mimi ninakuachia mji, naondoka ninapokajua mimi, kwa sababu wewe mzee nishaongea taratibu mpaka nimechoka. Kwa sababu wewe umri huo usipojielewa wewe unatakaje elewe nani? Unaleta mambo ya kijinga.
Kwa nini nimekuelewa ulichosema kile?
Kwani mara ya kwanza leo unaongea na wewe hivyo? Mimi leo ndio naongea na wewe.
Nimeshakuelewa leo mara ya pili kuniambia, lakini nimekuelewa tena.
Sasa mimi ninachokazungumza, kama utarudia tena masuala yako kunywa pombe humu ndani nikasikia mzee wako amekunywa, sitaki kukufanya sijui nikupige baadaye nije kupata laana mimi. Sipo huko. Lakini dawa yake mtu kama wewe kukukimbia tu.
Kwa hiyo mwanangu unakuwa juu kupita mimi.
Nitaondoka hata kwa njomba shamba huko. Huo ujinga unakaa ufanya wewe, mimi ndio wote ule. Naondoka, ukirudia tu masuala yako hayo. Oya. Ehe.
Wewe vipi?
Sakuna cha vipi?
Sasa mbona unanifuata mpaka chooni?
Sasa wewe upo humu chooni, mimi nikufuate, nimekuja nyumbani chumbani nani kwenye banda lako haupo. Unasema nikufuate wapi sasa?
Ninachokifahamu mimi kwa kawaida, muungwana unapofika sehemu kama mtu yupo toilet, yupo uani, unatakiwa ukae nisubiri mimi nikitoka tuje tuzungumze kama kweli una maongezi.
Kwa hiyo baba yako wewe anachoka kifanya kunywesha pombe mzee wangu mimi ndio cha kiungwana hicho eh. Uungwana unakaujua wewe ndio huo eh. Acha ujinga wewe. Mimi kilichokanileta hapa sio salamu na wala sio kujua wewe uko wapi. Kilichokanileta hapa mimi kuja kukueleza habari anazokazifanya baba yako. Sizitaki. Kunchukua mzee wangu kumpeleka vilabuni kwenda kunywesha pombe, habari hizo sitaki. Tusije tukaonana wabaya.
Kwa hiyo kinachokuumiza wewe ni swala zima la pombe ambazo anakunywa babangu na babako, si ndio? Wewe si upumbavu? Ndio uje kunifuata mpaka chooni, maongezi kama hayo unakuja kunifuata chooni. Wewe una azimu.
Sasa wewe uko chooni, mimi nikufuate wapi? Nikufuate ndani, niongee na nani? Niongee na nyumba mle ndani eh? Au nikaongee na nini? Sijaje kukaa kupoteza muda. Kitu kilichokanileta hapa, baba yako umsii, baba yako umwambie, na hata kama yeye angalikuwepo mimi ningemwambia huyo huyo.
Ningemweka chini hapo nisingeogopa lolote. Kumwambia habari anazokozifanya, kuja kunichukua babangu mimi, kuninyesha pombe, kuniharibia familia yangu mimi, mambo hayo sitaki. Nyinyi muna maisha yenu. Nyinyi wenzetu matajiri, mnavaa vitu kama hivi, mnapendeza. Msitaki kutuharibia na sisi familia yetu. Hicho kitu mimi sikitaki. Mwambie kabisa baba yako ndio kilichokanileta hapa.
Sasa
Na ngoja anapiga kwanza hapa. Niko bondeni huku kwanza, nipo kwanza fulani hivi naongea naye kidogo. Aya sawa, mimi hapa ninakuja kumaliza kitu kimoja, kuna mtu kanichanganya hapa, ninakuja huko huko. Niko kwa Ndembo, kuna mtu ananichanganya, ninakuja. Sikiliza, usiongee sana, mimi kuna jambo ninafanya, wewe nifate tu. Aya, hakuna tatizo, sawa. Umeona bwana, maswala hayo mimi sitaki.
Sasa hivi sasa ndo nimeshakuelewa. Kwa hiyo kumbe kinachokuuma au kinachowauma nyinyi ni aina ya tofauti ya maisha ambayo tupo nayo, si ndio? Sisi kama hela tunayo tunayo tu. Na nyinyi kama hamna hela hamna, mkubaliane na hilo. Sasa nini sasa hapo?
Usilete ujinga wewe, mambo nakaongea mimi la inauma swala ya hela yako kwa wewe, mimi inanihusu nini wewe mjinga? Wewe una hela, wewe una hela, wewe kati watu waleka kwa na hela, wewe una hela. Wewe shamba, mimi mashamba niliweka kwa nayo haya korosho ya marehemu babu, mashamba na kamiliki baba sio madogo. Shamba wewe.
Mnatafuta tu sababu ya kuwaloga watu, si ndio? Ndio maana unanifuata hapa kurupu kurupu tu, hata ufuati protocol yoyote, unalopoka tu mpumbavu wewe.
Akulage nani wewe?
Jamani.
Mimi nazungumza masuala ya uchawi na mimi wapi na wapi? Mimi nimekuja kuongea hivyo. Baba yako nikija kumkuta tena na mzee wangu mimi ananywesha pombe vilabuni na nkata hata mapanga, mtanitafuta ninakwambia. Yaani nyinyi hela yenu mtaenda kunifunga mimi. Nimemaliza hapo. Yaani hapo nimemaliza.
Wewe bwana sikiza. Sikiliza bwana, nikwambie kitu kimoja, umesikia?
Unataka kuniambia chochote wewe?
Kama usichokijua mimi mwenyewe shari naiweza na ninaipenda kweli kweli, kama mzee atashindwa kuisimamia naichukua mimi. Yaani nakwambia kabisa hivi. Na mimi nipo vizuri, usichokijua mimi nipo vizuri. Kivyo vyote vile. Mpumbavu wewe. Mnakuja unanifuata mpaka chooni wewe mwendawazimu nini? Unakuja kunipigisha mimi makelele asubuhi asubuhi hapa tuonekane wote hatuna akili kama nyinyi. Wewe vipi? Mimi naogopa kulogwa mbwa wewe. Mimi sikiza, mimi shari nimeanza tangu utoto. Na usichokijua wewe kuna vitu vingi sana uvijui kuhusu baba yangu. Na utakuja kujua tu. Yaani usichokijua wewe, mimi nakwambiaje? Mimi mwenyewe ndo naisimamia hii. Baba awepo asiwepo, wewe unataka unachokitaka mimi nakiweza. Mjinga wewe. Mimi naogopa walevi, mpumbavu. Unakuja na pombe zako na wewe mwenyewe ushaanza kulewa sasa hivi. Mjinga, nishamaliza haja zangu na nichanganya mpumbavu.
Dogo, mimi nimekuonyesha asubuhi kuja hapa tuzungumze. Si unanielewa vizuri? Sina mengi sana. Mimi kaka yako nategemea kusafiri. Ishu yangu ile nilikuwa naifuatilisha kaa sawa. Lakini natakiwa nikuachie maagizo hapo, simame kama wewe ndio mwanaume unaweka baki hapa. Akiwepo na baba. Lakini mambo anaweka yafanya baba, wewe mwenyewe unayajua. Kwa sababu hata kukupoteza wewe, kukupoteza wewe kwa katika hali uliyokuwa nayo hiyo, mimi naweza nikasema baba ndio aliyekachangia. Umeona? Kwa sababu wewe hukukulia huku, wewe umekulia Dar es Salaam. Kwa masuala ya unga, sijui bangi, sijui nini, baba ndio aliyekapoteza, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunamwambia kamfuate dogo aje kukaa huku kusoma, aje kuendeleza mashamba huku ajifundishe vilimo. Lakini baba alikuwa mkaidi mpaka tunaenda kukuchukua wewe tayari ushaharibika. Lakini wewe hujaharibika, najua ndogo wangu unachokifanya uko sawa na unajua nini unafanya. Japokuwa nasema oh sijui bwana yule hivi, familia ile hivi. Sasa kinachokatakiwa sasa hivi ni kunyosha baba tu. Na uangalie familia ile ya yule bwana nani yule, ukorofi hakuna. Wakileta kiburi we kata, funua, fanya yako.
Yeah.
Yani kokote pale mimi nitakufuata. Najua umenielewa nilivyoongea hapa.
Blaza, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe kuhusu hilo limeisha. Mimi niko nahitaji ruksa yako tu yani. Sasa kama ruksa ile umenipa kama hivyo mazingira ni mlinde dingi fresh yani. Kuhusu hilo ondoa shaka kuhusu mimi yani.
Halafu kuna kitu kimoja. Kokote wewe watakapotaka kukupeleka, Mimi nipo. Kwa sababu ninapokaenda huko siendi kukaa, naenda kupiga kazi madili yangu, kazi yangu ile ambayo ya udereva imerudi. Ushanielewa? Kwa hiyo nikae wiki, wiki mbili, nikisikia kiminuka mimi nimefika. Iwe polisi iwe wapi, nakuja kukutoa ndogo wangu, kuna tatizo lolote.
Sikia blaza, nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nakukubali sana. Afu kitu kimoja, mimi siwezi kufanya tukio lolote bila ruksa yako wewe. Kwa sababu wewe ndio ile blaza wangu, ndio kiongozi wangu. Sasa kama wewe mazingira ndio ushaniruhusu, ushanipangilia kuhusu mipangilio hiyo mwanangu, mimi siwezi kukuangusha. Mimi siwezi kukuangusha yani.
Basi mimi sina mengi sana, ila kuna kitu kimoja.
Hapo.
Kuna yule mzee yule mtoto wake yule mweupe mweupe na kajifanyia shombe shombe maisha laini.
Yule kibisho bisho yule.
Yule anavaa kama dude humu kama demu yule. Yule ndio nina mind sana yule. Unajua juzi pale ananiambia mimi nina njaa. Umeona sasa mimi kuja kuangalia matukio siwezi. Mimi nkwala tu. Lakini kufanya kweli mtihani msala wangu. Sasa yule ndo yule kama tu yule ukinifinyia yule mimi hata hela nitakupa. Yaani wewe mimi nitakapokurudi huko nitarudi tena vitu. Bwana mdogo wangu zawadi hii na wewe uishi vizuri. Yaani yule ndio nina shida naye sana yule.
Oa blaza, blaza. Oa kama hivyo mazingira ndio fresh. Kuhusu hilo ndo shaka. Mimi lazima nimalize yani. Nakuwa nafanya jambo ile sina shaka yote kwa sababu najua blaza zangu ile kanipangilia kuhusu hivi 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 hivi, kuona kwa sina mashaka. Kama kutekeleza ile mazingira mimi nitatekeleza yani. Yes analeta ushamba, yes analeta ujinga, baridi mimi nitalimaliza yani.
Ndio.
Ila sikia sasa blaza yani. Hiyo safari yako nini usisahau kunitupia tupia yani.
Sasa kuhusu hela kukanyaga usijali. Kwanza leo ninavuka taka kuondoka tu hapa hela nitakuachia kidogo. Hakuna tabu.
Yaani hapa imefika yani ya kwa single boy tabasamu la mdoli sia za katuni.
Masuala yako Dar es Salaam unaleta huko. Sijui ndoli katuni au vile ndoli si ndio katuni. Ngoja nitoke mimi mambo yashakuwa mengi hapo.
Ya minuno hiyo. Oa blaza.
Acha uhuni wewe. Fanya kazi niliyokuambia.
Wewe usijali blaza, yani kuhusu hilo ndo shaka yani. Hilo limefika. Kichaa kagewa lungu kudadadeki. Oa sasa utanikoma.
Sikiliza baba. Mimi safari yangu ya kusafiri imekaribia. Yaani kesho, kesho kutwa mimi natembea mbele kwenda kupiga kazi. Ushanielewa?
Unakwenda wapi mwanangu tena?
Dar es Salaam kwenda kuendelea na kazi yangu dereva.
Sasa unapoondoka unaniacha na nini hapa mimi? Maana mimi ndo nakutegemea wewe. Tena huko wewe kuondoka mimi nabakija.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini nachokifanya mimi mdogo wangu yupo.
Nani ndio kwa gani tena?
Mbalami.
Mbalami yule mtoto yule teja yule kule kwanza kunikana mimi yule.
Teja aliyeka mwaribu nani? Wewe mimi mida ile ninavyokuambia mtoto uende ukamfate Dar es Salaam aje kusoma huku, wewe si umemwacha kule?
Mimi.
Kwani yule ameharibika mji wetu huu? Yule si ameharibika huko? Haribika toka kwa Dar es Salaam kwa shangazi. Sasa sikiliza, Mbalami ndo nilikamwachia mimi kila kitu. Utakapoleta ujinga wowote anakata anafunua. Yaani yule akishavuta bangi zake haelewi. Nilichokamwambia mimi, ukiona mzee anazingua piga. Ukiona sijui nani anachukua mzee anaenda vilabuni piga. Yaani mimi nitakuja kukuchukua wewe kilema na kupeleka hospitali au nakuja kuzika. Kwa sababu kama kuongea nishaongea sana, naona swala hili mimi nikiondoka wewe utaona ndo muda wa kutamba sasa. Japo hapo unajifanya mimi nitabaki na nani, lakini unaomba dua hapo mimi niondoke. Sasa basi Mbalami ndo kila kitu nilikamwachia mimi majukumu yote ya hapa. Hawe teja, hawe anavuta bangi hawe, lakini ndo mtoto wako. Kwa sababu mimi siwezi kukaa hapa muda wote. Mimi nataka nikafanye kazi nipate hela na mimi nioe. Niwe na familia yangu kama ulifika tuzaa wewe baba. Kwani wewe si ulinitafuta mama?
Kwa hivyo wewe kwenda kwako kuna cha nyumbani hapa vita, si ndio?
Vita wewe ukiendelea kufanya ujinga, njoo vita vitakuja. Ukiacha pombe mimi hela nitakuwa natuma ya kula na kila kitu. Na yule chizi kweli. Yaani yule chizi. Yaani wewe miakanyaga. Yaani mimi kuondoka kwangu naondoka huku nacheka. Kumbe unamuogopa.
Kufika kwako wewe matatizo kwangu mimi.
Utajua.
Kuna cha mimi nyumbani hapa wewe kutakuwa na usalama tena.
Kwa mambo utakayeyafanya yule sio chizi, bangi anazokavuta zimpeleke vibaya. Lakini wewe sasa baba, inatakiwa umeamka asubuhi, mnaenda shamba, mnalima. Kwanza yule tumeambiwa wewe anafanya mazoezi. Ushanielewa? Umeona? Sasa kinachokatakiwa baba, weka yani kwa amani. Ila ukinywa tu pombe. Mimi nimemwambia hata ukinuka tu pombe, usilewe unuke tu pombe. Nimemwambia kata funua.
Sasa ndio kunipa matatizo mimi. Kunuka pombe mimi hata zangu pita kile, hebu nipe ile harufu ikinipata nanuka ndio kana nikolewa mimi.
Kasharibika kia Mungu, ni pombe kuacha hawezi. Sasa unjo atanyoka mwaka huu. Yule kichana ikamwachia yule kazi anayo. Na mimi nikitoka hapo naenda kumpanga tena. Baba utakaponka nkuta kasimama tu na mtu wote, ukiona ile vimwenziwe rusha wote.
Sasa yule mzee Kimbunga. Kijiji pote hapo kutujua mimi Kimbunga Kimbakaya kwa wale wako kufuatana wawili tu. Nisifuatane naye kuweza wale kuwezekana kweli?
Ukimuona mzee Kimbunga, ukimuona yuko na baba, kata wote funua. Mimi hata jela nitaenda kumtoa, ndo nilichokamwambia hapo. Kwa hiyo baba, mimi siongei sana saizi.
Maana kijijini kote hapa tu kutuzoea kunkuta Kimbunga, kunkuta Kimbakaya wamefuatana. Kunoga. Bwana yeye kuweza mimi nisifuatane Kimbunga kuweza kiswahili.
Sasa maisha ya Kimbunga na Kimbakaya hayafanani. Kimbunga ana hela, sisi tuna nini? Tunabaki tu kwa na jina la Kimbakaya, Kimbakaya. Unatuachia jina sisi tusaidie nini? Mimi nakwenda baba. Ushanielewa? Saizi hapa naenda kufanya utaratibu wangu wa kuandaa nauli zangu na kufuafua nguo zangu. Kwanza nina kazi nyingi za kufanya.
Lakini ujue kwamba unanitia balaa lile ujue.
Lile kama ni balaa kama ni nini tutajua tu. Mimi nakwenda baba bwana. Ukiendelea tu kunywa kunywa hapa nani utajua wewe.
Haina kubaki matatizo. Maana kuacha nyumbani usalama, kuacha tena na mtu mwingine mlevi mwenzangu. Mimi pombe kuacha bwana. Sijui kama itawezekana maana yake. Nadhani nikatembea kumkuta bwana Kimbakae yule bwana.
Mikolo yangu umeipata au vipi?
Kolo gani?
Ah, blaza hajakupanga kitu chochote kuhusu mimi au vipi?
Blaza yako kaniambia yeye anakwenda mjini kubaki na nyuma wewe. Ndio hicho niambia mimi. Kwani kuna kitu kingine tena hapo?
Labda nikwambie kitu kimoja Faza. Unakumbuka enzi zile unaponikanyaga bakola yani? Unakumbuka?
Kwa maana yako kusema unataka kulipa.
Mimi sihitaji kukupiga bakola.
Kumbe kufanyaje?
Ila ninachokitaka kukifanya mimi kitu kimoja. Wewe unajifanya ile mazingira yako pombe imekukaa sana. Afu ile blaza nakupanga uache utaki. Sasa kama utaki, sasa nikikukuta siku ile mazingira unakanyagia pombe. Oh, visasi vile vyote nikikumbuka unavyonikanyaga mikofi ile mibata ile kipindi kile dadeki yani yote narudi kwako yani. Alafu mimi naongeza mara mia yake kuliko hata ulivyonifanyia wewe. Yaani ndio ujue kiasi gani ile mazingira ile mimi nachukia kuhusu wewe. Kwa hiyo ile mazingira kwamba vipi ile uepuke nayo yani mikofi yangu, mibata yangu, miteke yangu, mibichwa yangu yani ile. Alafu sikia kwamba kitu kimoja. Yaani uko dawa kwa nimefanya tukio baya kishenzi yani. Yaani ile tukio ile mazingira naye mpaka sasa hivi sitamani kurudi. Kwa kuna jamaa mmoja hivi alinizingua, nilimkata masikio, nilimkata miguu, ile mazingira kwa ajili ya kunikorofisha. Mimi nikikasirika Faza na kuwa mtu mmoja mbaya sana yani. Yaani nakuwa mtu mmoja nisiyowezekana. Sasa ninachokuambia yani, kama nataka uepuke kuhusu hilo, achana mazingira ya pombe.
Baba yako kama anafanya kitu, sio kumwadhibu. Wewe nikiacha kumwambia baba kufanya hivi, kufanya hivi sio kunoga. Lakini ukisema kwa unataka kumpiga baba yako, hiyo itakuwa lingine tena mwanangu.
Acha kunizingua Faza. Ninachokwambia mimi nilisikiliza hivyo hivyo yani. Naomba unielewe yani. Kwanza usinikorofishe ujue mazingira yako unafeli. Mimi nikiongea kitu ile mazingira yako nipinga pinga simaindisha, afu kuanzia leo ujue mimi nitakuwa baba ujue kuliko wewe.
Swala hilo haliwezekani kusema mimi ndio yaani mimi babangu wewe. Hilo swala haliwezekani.
Kwa nini siwezekani?
Mimi ndio nishakuwa mzee, nishakuwa baba yako, haiwezekani wewe ndio uniletee wewe mimi wewe baba yangu wewe. Haiwezekani kitu hiki.
Wewe mzee tu, mzee wa miaka tu namba hizo vipi tu. Hebu nisikilize Faza ujue usinizingue ujue. Mimi nishakupanga mazingira yangu yani. Mazingira ya pombe achana nayo. Nikikusikia hata siku moja ile mazingira unanuka pombe yani mwanangu. Sikia kwanza. Harufu peke yake yani harufu tu. Adhabu ya harufu yani harufu yani nakupiga mbichwa. Mdosi wa hapa. Na kupasua paka ile mazingira ile uone maruerue. Hiyo harufu tu. Na baadaye nikija kufuata na kusikia umelewa yani unayumba yumba kama hivi. Nakata kiwiliwili huko.